Today ni Sing Along Thursday na nakumbuka kuna siku nilishawahi kupost a video ya mwanakaka mmoja akiwa anaimba on Instagram, nikaandika caption tu kwamba wangapi wangependa aje kwenye show. Comments nyingi sana zilikuwa kwamba ile sauti haikuwa ya kwake na vitu kama hivyo, lakini I was like, you know what? Young haters, let me bring this guy to you afu msikilize live kupitia show yetu. So niko na Patrick Alsina, of course sio mgeni kwenu, anajulikana sana, alishakujaga before na ngoma yake ambayo inaendelea kucheza kupitia EastAfricaTV. Na pia tuko na Maua Sama, our princess. How are you doing?
Great, how are you?
Za siku nyingi.
Safi.
Yes, tunazidi kuona ukiendelea ku make bigger steps every day.
Mm. Yeah, nashukuru sana.
Yeah.
Yes.
Why? Kwa nini unazidi kuonekana una perform zaidi vizuri? Kuna things tumebadilisha, kuna vitu tumeviacha ama imekuwaje?
Well, labda kwa sababu natakiwa kuwepo hivyo ili niendelee ku make headlines, and muziki sasa hivi umekuwa mgumu, lazima mtu uwe unafanya vitu vizuri zaidi ili uendelee kuwepo. So yeah, I need like to be there every day. I have to make sure I'm there every day.
Yeah, every day.
Yes.
Yeah, sure. Patrick, ujuzi wa kupiga guitar umejifunza kuanzia muda gani?
Yeah. Since na miaka 6. Naam.
Miaka 6. Wewe Maua Sama unakumbuka ulipokuwa na miaka 6 ulikuwa unaweza kufanya kitu gani?
Well, nilikuwa tunaweza kuimba.
Ukuimba tu. Yeah, at least you had that.
Yes.
Mimi sasa sijui nilikuwa naweza kufanya nini. So I'm sure this time unaweza kupiga nyimbo yoyote. So show us how good you are na guitar.
When my legs don't walk like it used to before, and I can't sweep all off your feet, will I still remember the days of my love, yeah. Will your eyes still smile from your cheeks? And darling, I will be loving you till you're 70. Whoa, whoa, oh. And baby, my heart could see for us hard at 23. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just a touch of the hand. Me, I fall in love with you every single day. I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Oh, baby girl, kiss me under the light of the southern stars. Oh, darling, place your head into my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love like where we are.
Oh, that's amazing. Me, I love guitar. Napenda watu ambao wanapenda kupiga guitar. Pia naomba tupigie something. Alafu Maua Sama tutasikia how you gonna flow with it. Atakuwa your guitarist.
Okay.
Yes.
Oh yeah. Siwezi ficha jungu lina kaya. Hai, siri yanifukuta vibaya. Mitapatapa nimelowa ile mbaya. Nyaka nyaka moyo umedesire. Oh, nikikupa moyo basi usinize. Hey, na kama ukinipa kweli usinigize. Hell, ubaki nami kwenye mwanga na giza. Usinipimie penzi ukinipa visa. Mwenzako na kuelewa. Oh, oh, mwenzako na kuelewa.
Nakuelewa,
Oh, oh, ah, yeah, yeah. Mwenzako na kuelewa. Yeah. Hey, mwenzako na kuelewa.
zako nakuelewa.
Yeah, yeah.
Ni katika nyimbo zako zote ni ipi ambayo unaipenda sana, Maua?
I think zote, but napenda sana So Crazy kwa sababu ni nyimbo ambayo imenifanya nikajua ulimwengu wa muziki.
Zote. Yeah. So Crazy. Kwa nini So Crazy?
Yes, ni nyimbo imenitambulisha.
Tumetokea kuwapenda wasichana wakiwa wanafanya covers za wasichana wengine. Mfano Maua akiimba nyimbo ya Nandy, you go like, "Oh, that's nice." Wewe ushajaribu pia kuimba nyimbo za wasanii wengine? I mean wa kike.
Yeah, nimeshawahi kuimba nyimbo ya Adele.
Adele. Kwa Bongo?
Yes. Kwa bongo of course naimbaga sana.
Which one do you know? Ya msanii gani ambao unaijua?
Maunda Zorro.
Nani?
Maunda Zorro.
Mwanzo mwisho.
Yeah.
Word by word.
Yeah.
Yeah.
Let's hear that one. I want to hear that one.
Tusikie ya Maunda.
Hajasema wimbo gani?
Mapenzi ni ya wawili.
Aha.
Hey. Nafurahi kuwa nawe, ila nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili. Yeah. Nafurahi kuwa nawe, ila nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili. Oh yeah. Yeah. I think the key is too high. I mean, it's too low. Unaweza ukaipandisha kidogo.
Ah, okay.
Hapo sasa, hapo kuna lugha ya Kizungu ya kimuziki.
Only YouTube that. I'm like, yep.
Yani hapo
I'm like, okay.
Key.
kuna lugha ya muziki imeongeleka hapo.
Wewe masi.
You know the key is too high,
Unaona?
Ah.
too low.
Yeah, too.
Bring it high. Wewe ungeomba funguo unajua.
Mi ningesikia hapo kuanzia mwanzo mwisho nisingejua.
Key, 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 key. Yani yeah.
Hivi kwa mfano mimi nataka kujua kitu kimoja. Okay, Nandy ni rafiki yako wa karibu sana.
Yeah.
And I'm sure umeshaingia Instagram pia umeshaona what's trending sasa hivi. What do you have to say kama rafiki yake wa karibu?
Yeah, I feel for her. I mean for them, kwa sababu both of them are my friends.
Oh, huh?
I think ile ni bahati mbaya. Ingeweza kumtokea mtu mwingine yoyote, japokuwa I can't say much. Lakini mi naona kama imetokea kama bahati mbaya. I just want them to remain strong. So I'm sure they're not happy about it. And I'm very sure kwamba both of them wameumia na nini.
Yeah, even me, I'm sure
So
Yes.
even.
ukimpigia simu sasa hivi Nandy, unamwambiaje? Unamwambia pole au unamuuliza what happened?
Waga mimi sipendi kumpigia mtu right away once I hear something like that. Kwa sababu at least, yes, unampa space, I come out of it ye mwenyewe, and then once I get the time, tunaweza tukaongea.
Unampa space kidogo.
But I've chat with, nimeweza kuongea in a group, like she needs to be strong and everything. I feel for her.
Okay.
Yeah.
Yeah.
By the way, Nandy pia amepost muda si mrefu. Anasema napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi sana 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 familia yangu, ndugu zangu na mashabiki wangu pia na serikali kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Bado siko sawa, naomba mniombee uzima. Afu akaweka kiemoji kile cha kuomba ameweka ile. So yeah, we're praying for you, my girl. You pass. It passes. Huwa ni upepo tu. Yeah. Okay. Wanasemaga ni mtu yoyote akiweza kupiga gitaa kuimba ni rahisi sana. Ni kweli?
Hapana, sidhani.
Kwa nini?
Ingekuwa hivyo basi wapigaji wote wa gita wangekuwa wanaimba. Kwa hiyo sio rahisi, yani kuimba ni kipaji, kupiga gita ni kitu kingine ambacho mtu anajifunza. Kwa hiyo
Okay.
Okay.
huwezi kusema kupiga na kuimba vinaenda sambamba. Yeah.
Nyimbo ya Nyashinski ambao watu wengi sana hadi niliona alinitumia Nyashinski the video, wakasema kwamba ile video uliokuwa unafanya ni kama ulikuwa unaimba kama vile ulikuwa una lip sync, yani ulikuwa unaimba juu ya maneno ya Nyashinski. So kukata mzizi wa fitna na maneno yote, fanya kuplay nyimbo ya Nyashinski Malaika, afu tusikie kama ni kweli and kwa nini imetokea kwamba una sound kama Nyashinski.
Ooh, yeah. Yeah. Whoa, whoa, oh. Oh, na, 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 na. Oh, I love you, baby. Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, Sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira nazo. Urembo wako lininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho. Saa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo. And I feel you in my air when I breathe. I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. Yeah. Deep down in my heart I believe unani feel na kufeel ini real. The one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh baby uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi wo, sisemi.
Naam. Izani kama you've heard it right here kupitia 5 Select, the best show in town. We're killing it like nobody's business. Another crazy Thursday, tunasemaga ni Friday Junior pia. Design kama ni time ya kudondoka na ule mchongo wetu pia, right?
Yes. How to handle your breakup, jinsi ya kuhandle breakup kwa wale ambao wanataka kuachana ama wameachana au either way. Cha kwanza lazima uangalie sababu ya nyie kuachana. Kuna wengine zinakuwa, let's say, mtu ana muda na wewe ama tabia zake ama disrespect, ama watu wengine wanakuwa ni wana abuse mtu mwingine in one way or another, wengine let's say ni cheating. Kwa hiyo angalia sababu ya nyie kuachana. Then kingine angalia kama kuna uwezo wa kupata plan B katika mahusiano yenu tena. Unajua kwa watu wengine wanaweza kufix maswala, wengine wanaweza kusamea, wana moyo na kifua cha kusamea kwamba it's okay, najua umecheat lakini nimekusamea usirudie tena, then wana move on. So angalia, do you think kuna second chance? Kingine pia kama umeona hamna second chance, inabidi ukubaliane na hali halisi. That is mmeachana ama hamtaweza kuwa pamoja tena. Either wewe ndo una break up na yule mwenzako ama mwenzako ndo anakudump wewe. You have to agree kwamba imefika point kwamba hatuwezi kuwa pamoja tena wawili. Kingine ni kwamba express feelings zako kwa partner wako. Kuna wengine wanakuwa hawaongei chochote, lakini wakiwa wanaongea kwa marafiki zao ndio wanaji-explain ile kwamba can you imagine mimi nimefanya everything for you, I've been there for you. You should explain that kwa huyo mtu mwenzako ambao ulikuwa naye ili asikie aelewe kwamba yo, I've been with you, I've been keeping up with you whatever since day one. How can you leave me right now? How can you do this to me? Yani explain hiyo, hakikisha umetoa hiyo, lakini express it all out. Kama na kila kitu moyoni mwako toa toa toa. Let it out. Alafu kingine, jaribu to give yourself some space, some time before moving on. Kuna watu ni bandika bandua, yani ameachana na mtu hata a week haijaisha tayari na mwingine. So it's not good. Jaribu kujipa space, think, evaluate yourself. Nimekosea wapi? Maybe sometimes mimi pia nimekosea. Alafu ukiwa fresh, una akili nzuri kabisa, sio unaenda na ma heartbreak yako, unafanya watu wengine wanaweza kukufanya upone maumivu ambayo hawajasababisha wao. Unajua? So fanya, give yourself some space, you're okay, husa, then from there unaweza kumove on na mtu mwingine. Like that.
True that. Design kama ndio kwa mchango wetu kwa siku ya leo, so tunaenda kwenye short break and we'll be right back. Lakini kumbuka tuko na Vodacom na fast internet inapatikana hapo tu. So kama unataka super internet ili uwe, kijana super, chukua line yako ya Voda chap chap. Naam. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys enjoy the show as much as we are. Bado tuko kwenye sing along design kama we're killing it, we're killing it.
Aha, ushai kuimba zile muziki zile rock? Ushafikiria kufanya muziki wa rock?
I don't know.
Tumeshazoea kumwona Maua anafanya like the sweet songs, R&B. Ushafikiria kufanya zile hard hard kidogo?
Sijafikiria bado, lakini labda huko mbeleni nitakuja kufanya.
Wewe ni rafiki yake sana na Rosary.
Yeah.
Ushai kufikiria maybe kurap pia?
Yeah, but I'm not a rapper.
You're not a rapper. So okay, since umeshafikiria, I'm sure ushajaribu. Maybe una few lines ambazo unaweza kuvinani.
No.
Maybe okay, sing for me, ni rapia one rap song ambao unafahamu. Nicki Minaj, anybody.
I can't humiliate myself hapa.
Kwa nini you're that bad? Anajaribu tu kidogo. Kama two lines tu.
No, I have never rapped. Maybe nikafanya mazoezi and then I come here.
Eh.
Okay.
Okay.
Julia,
Never tried.
Sema ukirap utakuwa unapendeza.
unafanya mazoezi kwa siku ngapi? Ikija kwenye swala la muziki, labda kwa wiki au kwa siku?
Well, nafanya mazoezi. I may need to have my time kwenye mazoezi, lakini sana sana nikiwa na gig labda ndo naweza nikatenga muda wangu mkubwa ule wa kufanya the whole month ama weeks before ile preparations za mazoezi ya band.
Okay. Unahisi ni kipi rahisi kujifunza? Muziki au kutumia chombo? Kwa huyu, yes.
Well, I think
Yeah.
Mimi naona vyote ni rahisi.
Yeah.
As long as uko committed, unakihitaji hicho kitu na umejitolea kujifunza, ni rahisi vyote.
Maua, unaweza kupiga chombo kipi?
Kupiga chombo. Na hicho chombo lazima kiwe cha mziki.
Hata isipokuwa cha muziki.
Sasa nataka kupiga chombo
Kuna chombo kingine?
Nataka piga sufuria.
Labda inawezekana na chombo chake kingine.
kijiko au?
Okay, chombo kipi ambacho unaweza kupiga?
Naweza kupiga chombo cha moto ama
Inawezekana na chombo chake. Au chombo chake fulani anaweza kukipiga yeye mwenyewe.
Well, I have a guitar, lakini sijui kupiga.
Okay.
Oh, welcome to my world.
Yes.
Me too.
Nice.
Unawezaje kutenga muda wa masomo na mziki? Maana pia wewe mwenyewe ni mwanamuziki na pia ni mwanafunzi wa chuo.
Yeah, unajua kwenye maisha yaliyofanikiwa lazima uishi kwa focus. Kwamba sasa nafanya kitu fulani na kwa baada ya muda fulani nitafanya kitu fulani. Na kitu kikubwa ambacho kinamuongoza mtu yeyote ambaye anafanya vitu vingi ni ratiba.
Unadhani unahitaji nini sasa hivi? Umaarufu zaidi ama pesa?
Nowadays kitu kikubwa kwenye maisha ni pesa, lakini umaarufu ni muhimu, maana unakupa nafasi kubwa ya kupata pesa, kwa na vihitaji vyote.
Ah, okay.
Yeah.
Piga moja ya mwisho. Au maybe two more.
Fumba macho kipenzi changu, nimeleta kazawadi, nimejichanga senti zangu, nimetimiza ahadi, kwa kulipamba penzi langu, nimefungasha na kadi, kipokee kidogo changu, nimesaka kwa juhudi, mwenzako nimeshinda njaa, nimechomeka na jua mami, acha maseke ya mvua japo nipate ufurahi. Mie sio wa kishua, kula kwangu mateso yani, menyu bondo kwa daga ila nakuomba unijali. Tena tabasamu mami, cheka kidogo nikone, deko lako burudani, nite kwa kogo nisogei, mie mgonjwa taabani, we dokta wangu niponye, kuteleza nsitamani, ongeza dozi nikole tena, we pacha wangu, kipenzi changu, nakuomba nipende vyema. Oh, tena we pacha wangu, kipenzi changu, nakuomba nipende vyema. Kama upepo wa bahari nikupepe,
Yes.
panapo shida kali nikutetee, usimame hodari nikuelemee, kule baridi kali nikukingewe.
Nice. Oi, tunazidi ku kill time like nobody's business. It's good music bwana. You're good bro. You're good bro. You're good.
Thanks man, thanks.
Maua, brand new video, brand new audio pia.
Yeah. Yes. Yes.
Video kafanya nani?
Video amefanya director Hans Kana.
Nasikana.
Yes.
Nimeona ume press play. The yellow nini, my vibes fulani.
S Bling on the track.
Back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Naam, hivi wakati una location kushoot na nini, so designer pia alikudesignia nguo na haununui dukani, unakuwa na designer for every video.
Yeah.
Na kuna design na stylist more like yes, stylist.
Stylist. Umependeza sana kwenye video yako. You look good.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nice, nice, nice.
Tatu Mzuka anakwambia bet this time ili uweze kuwa milionea. Mimi mwenyewe na bet kila siku nikiamka asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu washindi wanapatikana kila siku na ukishinda mara moja maanishi huwezi kushinda tena. Namba zako tatu za bahati fanya kuzibuni, malizia neno EATV, tuma kwenye namba ya kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555111 this time. Tatu Mzuka, ukishinda wewe, Tanzania inakuwa imeshinda, simple tu.
Shukrani sana zile kwa pia Vodacom wanakuambia na internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. So, ili wewe kijana super inabidi uwe na internet super. Amna kukwama, amna kusta, amna nini, yani you're so right there on time. Tumalizie tu Instagram na vitu kaa hizo, watu wakitaka kucheck wanafanya nini?
Yeah.
Okay, mi Instagram unaweza kanicheck kama Patrick Alsina, then Facebook Patrick Alsina, Twitter Patrick Alsina na YouTube na channel yangu hivyo hivyo inaitwa Patrick Alsina.
Maua.
Well. Can I talk about my song pia?
Yeah, sure, take it away.
Okay, Nakuelewa, my brand new song, and kama kuna mtu yote ambaye hajapata nafasi ya kuiona, inapatikana kwenye my YouTube channel Maua Sama. And kama kuna mtu yote anataka kujua links na everything, nimeziweka katika bio zangu zote za my social networks. Kuna Instagram, Facebook na Twitter, kote natumia @MauaSama. Thanks. Subscribe my YouTube channel.
Nice. Nakuelewa, au sio?
Oh.
Okay, tumalizie tu hivyo. Pop, tupe flavor tufunge pia tuseme goodbye. Oh, shukrani sana kwa watu wote ambao wameweza kutune in kwa siku ya leo na kuangalia show. Mmetisha kinoma noma.
Endelea, endelea.
Yeah, Five Select baby.
Endelea.
And this is how we do it.
I wanna be your main chick, nakupenda.
Nakupenda,
I wanna be your main chick, nakupenda.
nakupenda,
Oh, let me be the main chick, nakupenda. I wanna be your main chick, nakupenda.
nakupenda, nakupenda.